Wanahabari, napenda kuwakaribisha katika mkutano wetu wa leo kwa ajili ya kuwapasha habari njema kuhusu mkutano wa 11 wa taasisi ya MERCK Foundation ambao utafanyika nchini hapa Tanzania tarehe 29 hadi 30 Oktoba 2024 katika hoteli ya Johari Rotana. Mkutano huu utaambatana na mkutano mwingine wa mabalozi wa nchi ambazo wenza wa marais wake watashiriki kwenye mkutano wa 11 wa MERCK Foundation Africa Asia Luminary, na mkutano huu ambao ni pamoja nanyi wanahabari. Kufanyika kwa mkutano huu nchini Tanzania kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu unatokana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan aliyeridhia ombi la taasisi hii ya MERCK Foundation kuwa mwenyeji wa mkutano huu wa 11 iwe ni Tanzania. Ndugu wanahabari, taasisi ya MERCK Foundation ilipendekeza kufanya mkutano huo nchini Tanzania kutokana na sababu zifuatazo. Moja, jitihada za wazi za serikali ya awamu ya sita na awamu zilizotangulia za kuwekeza katika sekta ya afya, hasa afya ya kina mama na watoto, ambavyo vimeifanya Tanzania kufanya vizuri katika utekelezaji wa malengo ya maendeleo ya kimataifa yakiwemo milenia na maendeleo endelevu. Tanzania pia imechaguliwa kutokana na mazingira mazuri ya amani na utulivu ambao washiriki wa mkutano huo hususan viongozi mbalimbali watapata nafasi ya kutekeleza jukumu la kushiriki kwenye mkutano huo kwa amani na utulivu. Tatu, sifa nyingine ni uongozi bora na wa kupigiwa mfano wa serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ameendelea kupaisha diplomasia ya Tanzania ikiwemo diplomasia ya mikutano kama hii ya kimataifa. Ndugu wanahabari, hivyo mkutano huu unaratibiwa kwa ushirikiano wa pamoja baina ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na taasisi ya MERCK Foundation. Mkutano huu utafunguliwa tarehe 29 Oktoba na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kama mgeni rasmi wa mkutano tajwa. MERCK Foundation ni taasisi ya uhisani yenye makao makuu yake Dubai, Umoja wa Falme za Kiarabu. Taasisi ilianzishwa mwaka 2017 kwa lengo la kuboresha upatikanaji wa ufumbuzi bora na usawa wa huduma za afya katika jamii, kujenga huduma za afya na uwezo wa utafiti wa kisayansi na kuwawezesha watu katika masuala ya sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati kwa lengo maalum hususani kwa wanawake na vijana. Tanzania, ambapo tutawakilishwa na mwenza wa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Mama Mariam Mwinyi. Vile vile kutakuwa na mawaziri wa afya, jinsia, mawasiliano, elimu, ustawi wa jamii kutoka nchi zilizoalikwa ambao nao pia watahudhuria. Vile vile kutakuwa na wajumbe wengine takriban 500 kutoka sehemu mbalimbali za dunia ambao watashiriki kwenye mkutano kwa njia ya mtandao, pamoja na mada moja kuhusu mafunzo kwa vyombo vya habari. Na mada hizo zitakazojadiliwa ni kama ifuatavyo: mada kuhusu afya ya mama na mtoto, ugonjwa wa saratani, ugonjwa wa kisukari na shinikizo la damu, mipango ya maendeleo na kujengewa uwezo. Kufanyika kwa mkutano huu nchini Tanzania kutaleta faida na manufaa makubwa kwa nchi yetu, ikiwa ni pamoja na kuongeza uelewa kwa Watanzania kuhusu masuala ya afya kufuatia mkutano kufanyika nchini, kuchangia malengo ya mkutano, kutangaza hali ya amani na usalama wa nchi kimataifa, Kuongeza pato la nchi kupitia utalii wa mkutano, kuitangaza nchi kimataifa, kuongeza pato kwenye sekta ya utalii kufuatia baadhi ya washiriki kwenda kutumia fursa hii kutembelea sehemu ya vivutio vya kiutalii vya Tanzania vikiwemo makumbusho, mbuga za wanyama na Zanzibar kwa ratiba zao za pembeni baada ya mkutano. Tanzania tumeona ujenzi wa vituo vya afya ukiendelea kwa wigo mpana sana kwenye kata zetu, zahanati zikijengwa, hospitali zikijengwa, vifaa vikifungwa kwa ajili ya uchunguzi na huduma, watumishi wakiajiriwa na mambo mengine mengi. Lakini tunaweza tukachukua takwimu moja ya kusindikiza ukweli huu kwamba tunafanya vizuri eneo la afya hii ya mama na mtoto. Ukiangalia tulikuwa na vifo vingi sana miaka 5 huko nyuma, lakini tunaweza tukachukua namba ilikuwa vifo 556 kwa vizazi hai 100,000, lakini Tanzania ni nchi mojawapo ambayo imefanya vizuri sana kwa kuvipunguza mpaka vikafika vifo 104 kwa vizazi hai 100,000. Na sasa tunatakiwa kufika mwaka 2030 tuwe tumeshafika au tumesogelea vile viwango vya malengo ya maendeleo ya milenia ambayo ni vifo 72 kwa vizazi hai 100,000 ifikapo mwaka 2030.
Honorable Dorothea, and I thank you, Professor Frank Stangenberg-Haverkamp. Thank you all, our media partners, for being with us today to launch together and announce the countdown for our 11th edition of Merck Africa Asia Luminary, which is going to be held for the first time in Tanzania, Dar es Salaam, and under the patronage and officiated by Her Excellency, the President of Tanzania, Dr. Samia Suluhu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.